Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye anatupa uhai, anatupigania, anatutunza kila inapoitwa leo. Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya asubuhi ya leo, ikiwa ni siku ya Jumatatu. Tunaendelea kulitukuza jina la Mungu kupitia sala zetu hizi za asubuhi na neno pamoja na maombi. Na Mungu akubariki wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kwa ajili ya kuineemesha roho hiyo na kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu kila kuchao. Mnenaji wako siku ya leo ni mimi Katekista Shadrack Muya kutoka Kanisa Kuu la Mtakatifu Albano Upanga. Kabla ya tafakari ya neno letu, ninaomba tuingie katika maombi. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi njema inayopendeza machoni pako. Asante Mungu kwa kutuamsha salama watoto wako. Tunakusihi na kukuomba uwe pamoja nasi tunapolitafakari neno lako. Bwana, mkono wako na uso wako uwe juu yetu, ufungua akili zetu, fungua mawazo yetu na fikra zetu, fungua mioyo yetu ya ndani ikapate kulipokea neno lako sawa sawa na upendavyo mwenyewe. Tumeomba na kuamini, amen. Mpendwa katika Bwana, siku ya leo natamani tutafakari neno la Mungu ambalo linatoka katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 3 kuanzia aya 6. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 kuanzia aya 6 hadi ile aya 8. Neno la Mungu linasema, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda. Akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Somo ambalo linatoka kwenye hili neno linasema nguvu ipatikanayo katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ipatikanayo katika jina la Yesu Kristo. Tunajua ya kwamba sisi wanadamu ama sisi wa Kristo, liko jina ambalo tunalitegemea katika dunia hii, katika maisha yetu, ambalo ni jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye amekufa msalabani na kutukomboa, ambaye ndiye ambaye anatupa ujasiri. Ni jina ambalo linatupa ujasiri katikati ya maisha yetu, na jina hilo tunatamani leo tuiangalie nguvu ambayo inapatikana katika hilo jina la Yesu Kristo. Tunaweza tukajitamba, tunaweza tukajivunia kwamba tunalo jina, tunaitwa Wakristo kwa sababu tunalo jina, lakini bado hatujui hiyo nguvu ipatikanayo katika jina la Yesu Kristo. Maneno haya ambayo tumeyasoma ni maneno ambayo yanamhusu kijana mmoja ambaye hatujaambiwa umri wake, lakini ni kijana ambaye alikuwa ni mlemavu. Yeye alikuwa ni kiwete. Na katika hali hiyo ya kiwete, maandiko yanatuambia amezaliwa tangu yuko tumboni mwa mama yake alikuwa na hiyo hali, akazaliwa ni kiwete, amekuwa katika hali hiyo ni kiwete. Lakini imefika wakati ndugu zake wamemchukua, wanamweka katika lango la hekalu ili aombe sadaka, ili aombe fedha, ili aombe dhahabu kwa ajili ya kumsaidia katikati ya maisha yake ya kila siku, kwa ajili ya kupata mahitaji yake, yamkini mavazi, yamkini chakula, ili aweze kuishi. Lakini kila siku ndugu zake wamekuwa wakifanya hivyo. Maandiko yanatuambia siku moja Petro na Yohana wanaenda hekaluni kusali, ambao hawa ni wanafunzi wa Yesu Kristo, ambao ndani yao wamemshiba Yesu, ndani yao wamemweka Yesu. Ni vijana ambao ndani yao wamekuwa na nguvu ya Mungu, nao wanatambua jina iliyomo na nguvu iliyomo katika jina la Yesu Kristo. Siku hii wanaenda hekaluni kusali, wanakutana na yule kijana ambaye ni kiwete, hawezi, ni kwa muda mrefu hawezi. Anapokutana nao, inawezekana yule kiwete aliwaomba msaada kwamba naomba mnisaidie, lakini neno ambalo alimwambia Petro, Petro anamwambia yule kijana, tutazame sisi. Petro anamwambia yule kijana, Tutazame sisi, tutazame sisi. Ile aya 4 anasema, na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Yule kijana alipoambiwa tutazame sisi, kwa akili yake ya kibinadamu alijua ya kwamba hawa watu ni watu wakubwa sana, inawezekana nitapata kitu kikubwa zaidi, inawezekana nitapata fedha nyingi, inawezekana nitapata dhahabu nyingi. Lakini Petro anamwambia nilicho nacho ndicho nikupacho. Yamkini pia inawezekana aliposema hayo maneno, kijana alikuwa na furaha moyoni mwake, alikuwa na shangwe moyoni mwake, akijua ya kwamba atakachopewa na Petro ni kitu kikubwa, kama ni fedha ni nyingi, kama ni dhahabu ni nyingi. Lakini jambo ambalo anamwambia Petro, anamwambia kwa jina la Yesu simama uende. Kwa jina la Yesu simama uende. Petro anaidhihirisha nguvu ya jina la Yesu ambalo inakaa ndani ya moyo wake. Anadhihirisha nguvu iliyomo katika jina la Kristo. Hajampa fedha, hajampa dhahabu, hajampa mavazi, lakini anamwambia nilicho nacho ndicho nikupacho, na hiki nilicho nacho ni jina la Yesu. Mtu yule alizoea kupewa dhahabu, alizoea kupewa fedha, lakini leo anapewa jina la Yesu. Na Petro analitamka jina la Yesu kwa ujasiri kwa sababu anatambua nguvu iliyomo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona baada ya kutamka hayo maneno, baada ya kulitaja hilo jina la Yesu, yule kiwete anasimama, anaanza kuinuka. Vifundo vya miguu yake, maandiko yanatuambia vinafunguka, vile ambavyo vimemfanya asiyetembee, vile vilivyomfanya akae chini. Baada ya kutajwa jina la Yesu Kristo, vile vifundo vya miguu yake vikafunguka. Na mimi asubuhi ya leo ninakuombea kila kitu ambacho kimefunga maisha yako, kinakufanya usiendelee mbele, kinakufanya usitembee, vikafunguke kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo tunaona yule kiwete baada ya kutajwa jina la Yesu anaingia hekaluni, anarukaruka, anashangilia, anamsifu Mungu, na watu wanamshangaa kuona ya kwamba huyu si yule ambaye tulikuwa tunamuita kiwete. Imekuwaje leo anaruka pamoja nasi? Imekuwaje leo anashangilia pamoja nasi? Kumbe ni kwa sababu wao walizoea kumpa dhahabu zisimuamshe, walizoea kumpa fedha zisimuamshe, lakini leo anarukaruka kwa sababu jina la Kristo limetia nguvu kwenye maisha yake. Jina la Kristo limeachilia furaha kwenye maisha yake. Jina la Yesu Kristo limeleta amani kwenye maisha yake. Fedha hazikupelekea awe na amani, dhahabu hazikupelekea kuwa na amani, kwa sababu alimpa dhahabu lakini aliendelea kuwa kiwete. Walimpa fedha aliendelea kuwa kiwete. Lakini alipopewa jina la Kristo, maandiko yanatuambia alilukaluka. Maana yake amani ya moyo wake ilirejea upya. Itambue nguvu ambayo iko katika jina la Yesu Kristo. Ukiitambua hiyo nguvu iliyomo kwenye jina la Yesu Kristo, lazima utakuwa na amani, lazima utakuwa na furaha, lazima utakuwa na afya ambayo haina kifani, kwa sababu unatambua nguvu iliyopo katika jina la Yesu Kristo. Na hili jina ndilo ambalo mimi asubuhi ya leo ninakuombea nalo. Ndilo jina ambalo nalitangaza kwako. Inawezekana ni miongoni mwa watu ambao unatafuta kazi. Umetafuta kazi kwa muda mrefu. Umekuwa ni mtu wa kuishi maisha ya kutegemea wengine. Maisha yako ni ya chini. Mimi nilicho nacho ndicho nikupacho, kwamba kwa jina la Yesu leo huyu Kristo ninayemtegemea akabadilishe historia ya maisha yako, akakutengeneze kwa upya. Mahali ambapo ulikuwa hauna furaha, ukawe ni miongoni mwa watu ambao wanalukaluka na kumshangilia Bwana. Na watu wakikuuliza ulikuwaje, wewe ni yule ambaye ulikuwa huzai, imekuwaje leo umezaa? Waambie jina la Kristo limenipa neema ya kupata mtoto, ya kupata uzao, ya kupata kazi, ya kuendelea kwenye biashara, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 12 anasema maneno haya, anasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Anasema hapana jina jingine chini ya mbingu la tuliopewa sisi wanadamu ambao linapasa kuokolewa nalo, ila ni jina la Kristo pekee, ambalo hilo ndilo tunalolitaja leo. Mungu wa mbinguni atusaidie. Mungu wa mbinguni atujalie neema yake. Sisi tumeitwa Wakristo Kwa sababu ndani yake tunalo jina la Kristo. Hiyo ni silaha yetu. Hata unapokutana na magumu, liitie jina la Kristo, utaiona nguvu ya Mungu. Unapoona umepoteza furaha, umepoteza amani, liitie jina la Yesu Kristo ili kufungue katika mazingira ambayo huoni njia, na hili jina likusaidie. Nami ninatamani asubuhi ya leo niombe kwa hili jina. Nilicho nacho ndicho nikupacho. Mimi ninasimama kwa ajili ya kumtumikia Mungu, nalitangaza jina la Kristo. Sina dhahabu, sina fedha, sina nini, lakini huyu akae ndani yangu. Natamani niombe kwa ajili yako asubuhi ya leo, ili katika kila kifungo ambacho kimepelekea uwekwe chini, wewe usiendelee. Kazini kwako ni mtu wa chini, biashara yako ni mtu wa chini, ndoa yako haina amani, ni hali ya chini. Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, leo uinuke uende, uinuke uende, biashara yako iinuke uende, kazini kwako uinuke uendelee mbele, kwenye masomo yako uinuke uendelee mbele, na Mungu asikuache na hili jina lisikupungukie. Naomba tuombe. Bwana wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa upendo wako mwingi. Asante kwa ajili ya neno hili ambalo tumejifunza juu ya nguvu ya jina lako Yesu Kristo, hasa Petro anapolitumia kwa yule kiwete, anapomwambia nilicho nacho ndicho nikupacho, kwa jina la Yesu simama uende. Naye tunaona ya kwamba Bwana kiwete yule akasimama akaendelea mbele, akimtukuza Mungu akarukaruka. Mungu, mtumishi wako ninaomba asubuhi ya leo, naomba kwa ajili ya wateule wako ambao wamefungwa katika vifungo mbalimbali. Wengine wamefungwa katika hali ya ndoa, wengine wamefungwa katika hali ya uzazi, wengine wakitafuta wachumba lakini wanakosa. Bwana, nilicho nacho ndicho ninachowapa. Kwa jina la Yesu nenda kawafungue, nenda kafungue maisha yao, nenda kafungue matumbo yao ya uzazi, nenda kafungue sehemu zao za kazi, nenda kafungue sehemu zao za biashara, nenda kafungue ndoa zao zikawe zenye baraka, nenda kafungue maisha yao Bwana. Wengine wanatafuta kazi wanakosa, nenda kafungue malango yao Bwana, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Kristo Mungu, nenda kawape mwanzo mpya, nenda kawape Bwana maisha mapya, nenda kabadilisha historia ya maisha yao. Kama waliitwa wasiozaa, nenda Bwana kabadilishe maisha yao, wakaitwa wenye kuzaa. Kama waliitwa wasioajiriwa, nenda kabadilishe maisha yao Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, wakaitwa wenye kuajiriwa, wakaitwa wenye amani, wakaitwa wenye furaha, kama yule kiwete alivyoitwa mwenye furaha na mwenye kutembea. Nami naomba neema ya Mungu iwafunike na kuwalinda siku ya leo, wanapoenda makazini, wanapoenda kwenye biashara, walioko majumbani. Mungu, amani yako Kristo ikatawale kwenye mioyo yao, kwenye maisha yao. Nami nimeomba na kuamini, amen. Na Mungu akubariki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.